NEC hapa hatukujua kama tungeweza kupata mwitikio mkubwa namna hii. Hii inadhihirisha kwamba kweli Red Cross ni mahali popote wakati wowote. Na ninyi wajumbe wa NEC mnaonyesha mfano kwa kutambua na kuthamini kwamba Tanzania ni moja. Na nafikiri hii ndio NEC yetu ya kwanza kufanya nje ya Dodoma na Dar es Salaam, nadhani kwa kumbukumbu zangu, na Morogoro. Okay, kwa hiyo ni ya tatu sasa, ya nne, maana yake ni mkoa wa nne. Niwashukuruni sana. Lakini la pili, tumie nafasi hii kumpongeza sana katibu mkuu pamoja na timu yake ya management kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Sisi sote ni mashahidi, chama kilikotoka tunakifahamu. Ni kazi kubwa imefanyika kufika hapa. Hata kama hatujafika tunakotaka kufika, lakini lazima tutiane moyo kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Katibu mkuu ameongoza timu ya management kwa utulivu mkubwa, akiweka timu yake vizuri. Ninaamini wasaidizi wake mtaendelea kushikamana vizuri ili kufanya kazi hizi vizuri zaidi. Na nitumie nafasi hii sasa, kwa sababu tumetembelea mradi wa Katesh, ni kupongeze sana katibu mkuu, nipongeze wakurugenzi wote na mameneja na maofisa kwa kazi kubwa sana na nzuri ambayo mmeifanya. Mimi nilikuwa na mashaka makubwa kwa sababu kama miezi miwili nyuma nilisha kupigiwa simu nikielezwa juu ya kusuasua kwa mradi huu, na nikawa naona sasa hii itakuwa ni aibu kubwa sana hii. Kwa hata leo nimekuja nikawa na mashaka sio itakuwaje, lakini nimefika, tumefika wajumbe wote wa NEC, kila mmoja amezungumza, kila mmoja amekagua zile nyumba, na kwa kauli moja tumeridhika kwamba kazi ni nzuri. Ni mradi wa kwanza kufanya kwenye nchi yetu au dunia nzima ambao unajenga nyumba za permanent. Kote huko tulikuwa tunafanya ile nyumba za muda, na tumedhihirisha kwamba kumbe mradi huu unawezekana, na tunaiasa pia IFRC kuanza kutazama miradi ya namna hiyo, kwa sababu majanga yakitokea unapompa mtu kitu cha muda afu baada hapo aende wapi? Kumbe inawezekana kufanya mradi kama huu. Ni fedha nyingi sana zimewekwa pale, takriban bilioni 1, sio hela ndogo. Tumie nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa IFRC pamoja na Spanish Red Cross ambao tumewataja pia muda ule, kwa kuweza kutoa fedha hizo, kukubalia kujenga imani kwa nchi yetu kwamba tunayo timu nzuri ya vijana wa Red Cross wanaweza kusimamia kwa uadilifu na tukaona matokeo. Kwa sababu zingeweza kutengwa bilioni 1 halafu kusiwe na mradi, hela zikaliwa. Kwani si mmesikia nchi mbalimbali duniani fedha zinapelekwa pale, mradi hauonekani, ni ufisadi mtupu. Sisi kikifanyika hiki tuna wajibu wa kuwapongeza na kuwashukuru wasimamizi wa mradi huu. Lakini washukuru sana wajumbe wa NEC kwa kuidhinisha mradi huu ufanyike kwenye nchi yetu, kwa sababu nyinyi mngeweza kusema hapana, sisi hatutaki tuwe nchi yetu ya majaribio, hatuhitaji. Lakini mlipokea hoja kutoka serikalini kwamba tumekuwa na janga hili kubwa, mkaidhinisha management iweze kuhangaika kutafuta rasilimali ili kuweza kumsaidia rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa janga ambalo limemfika katika nchi. Na leo Red Cross mnakuwa sehemu muhimu katika kusaidia taifa lenu. Hongereni sana viongozi pamoja na wataalamu. Lakini kipekee nitumie nafasi hii kumpongeza engineer. Unajua ni kijana mdogo sana, katoka chuo majuzi tu, lakini the way anavyoeleza na the way alivyosimamia mradi huu, personally nimekuwa impressed. Maana unaona anaongea anajiamini na anaona kile kitu. Lazima tuseme haya kupongeza watu ili kuwatia moyo. Inawezekana na yeye kwenye maisha yake ndio mradi wa kwanza kuufanya huu. Kesho tutapata engineer bora sana, sio kwenye Red Cross tu, hata kwenye nchi, lakini kwa sababu tulimwamini, tulimpa fursa hiyo kubwa. Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, jambo lingine nataka kulizungumza ambalo ni waombe wenzetu wa management ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye chama chetu. Hali ya kifedha sio nzuri. Pamoja na kwamba kama NEC itaongea baadaye, lakini ninawataka mkakae chini, mje na mkakati wa kusaidia chama. Chama kipate fedha, lakini pia muweze kujilipa nyewe wenyewe. Hali ikiendelea hivi hivi, tutaridhika kwamba management haina uwezo hata wa kujitafutia fedha zake yenyewe, kwa sababu sisi tunakaa mara moja kwa miezi 4. Ninyi ndio mnakuja na mipango hapa, sisi tunajadili, tuna approve, mnakwenda kusimamia.
Msipofanya hivyo kidogo itakuwa ni changamoto kwetu. Tunafahamu mpango mzuri imeshaanza kutoka idara ya fedha, hebu endeleeni. Tukikutana neki ya mwezi wa kwanza hapa, sio? Neki inayofuata ya mwezi wa kwanza eh? Ni mpaka mwakani jamani, sio neki nyingine mwaka huu, mpaka mwakani. At least tuone uelekeo. Lakini kamati ya fedha tunawaomba sana. Hata kama katibu mkuu pengine mnakosa fedha za kuwapa posho kamati ya fedha, mimi nishirikisheni, nitakuwa niko tayari kuchangia kidogo. Kamati ya fedha wakutane. Tusisubiri miezi minne ya sisi kukutana. Ikiwezekana baada ya miezi miwili, hebu chakateni kwa niaba yetu sisi wote. Pitieni item by item. Hebu waulizeni management wana mpango gani? Mbona hiki kiko hivi? Leo kwa mfano tuna mali nchi nzima hazijawa utilized. Tuna maghala Dodoma yapo tu. Tuna mali Kigoma ipo tu. Tuna mikoa ina mali ya kutosha haitumiki. Sasa na hii ni taski kubwa na namba moja kwa unaye coordinate idara ya fedha ambayo umeingia. Mtihani wako wa kwanza ni namna ya kupata fedha. Siridhishwi na madirekta wote wa fedha huko nyuma, wote tangu nimeanza kuwa president. Kwa sababu gani? Wanaifanya kitengo cha fedha kama kazi yake ni matumizi. Yaani kama kazi yake ni kutumia, wakati ninyi mnapaswa kwenda kwenye kutafuta. Huku kuna mapato, kuna nini, lakini wao wako busy kwenye matumizi. Na kazi wanafanya kutumia, hata mtu mwenye diploma anafanya, mwenye certificate, hata asiye na certificate ya account anafanya. Kwani Shebi wewe unaweza kulipa mshahara au kuandika matumizi ya mkutano huu tunaotoka hapa kwamba tumetumia hivi risiti hizi, si unaweza? Kwa hiyo nataka mtoke kitengo cha fedha, mtoke kwenye kutumia, mwende kwenye kubuni mikakati ya kupata fedha. Sisi tuwapa approval na si kazi yetu sisi. Yaani sisi kazi yetu kwanza kuumiza kichwa kwa mali ambazo tunazo. Sisi hapa ni ku approve. Kwa hiyo katibu mkuu, hebu kalisimamie hilo. Mengine tutakuta kwenye ajenda. Baada ya maelezo hayo, ndugu zanguni, kikao chetu kimefunguliwa.